Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kukusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana na mripota wako biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini vivyo vile unakutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tunazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya mwanadada Mange Kimambi bana kutoboa siri ambayo watu walikuwa hawaifahamu juu ya mwanadada Zuchu bana kugombana na Diamondplatnumz siku ya juzi mpaka kufikia hatua ya kwamba mwanadada Zuchu alifungasha vilago vyake na kwenda nyumbani kwao Zanzibar. Japokuwa kumekuwa na maneno ambayo yanazungumzwa kwa mitandao ya kijamii kwamba mwanadada Zuchu amechoshwa na bwana mkubwa Diamondplatnumz kutokana na matukio ambayo anampiga kila siku. Amekuwa ni mtu ambaye amechoshwa sana mpaka kufikia hatua kufunguka kusema kwamba yuko single, lakini vile vile tuliona kwamba mwanadada Zuchu alisema kwamba anatamani kwenda kufungua ukurasa mpya, ni bora kwenda kula ugali na chumvi kwenye amani kuliko kula ugali na nyama sehemu ambayo moyo unakosa amani bwana. Kwa hiyo watu wengi walihisi kwamba huenda mwanadada Zuchu bana ameondoka bwana mkubwa Diamondplatnumz juu hiko ambacho kinaelezwa kwamba bwana mkubwa Diamondplatnumz kuwa anampiga matukio juu ya wanawake, kumbadilishia wanawake mbalimbali, na tulimsikia mwenyewe Diamondplatnumz alishazungumza kusema kwamba Zuchu amekasirika kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba wivu wa kimapenzi, kwa sababu Diamondplatnumz bana asikae na mwanamke, basi mwanadada Zuchu amekuwa ni mtu ambaye kama vile ana react hivi kutokana na kuona kile ambacho kinaendelea kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz kuwa kama vile kinamkwaza hivi. Ni jambo ambalo for sure limemfanya mwanadada Zuchu bana aondoke bwana mkubwa Diamondplatnumz kwenda kuanzisha maisha yake upya, mpaka kuona kwamba Diamondplatnumz kwenda huko Zanzibar kwenda kumuomba msamaha mwanadada Zuchu, penzi lao likawa limerudi upya. Sasa basi, kupitia ukurasa rasmi wa mwanadada Mange Kimambi bana, ukurasa wa Instagram, ametusanua kusema kwamba sababu ambayo imempelekea mwanadada Zuchu bana kuondoka nyumbani kwa Diamondplatnumz kwenda kuanzisha maisha yake sio kile ambacho kinaelezwa kwamba ni swala la wivu wa kimapenzi au swala lile ambalo linazungumzwa kwamba Diamondplatnumz kuwa anabadilisha wanawake. Hapana bwana, sababu kubwa ambayo imempelekea mwanadada Zuchu bana ku live on kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz hiyo siku ya juzi kwenda nyumbani kwao Zanzibar ilikuwa ni mwanadada Zari the Boss Lady bana. Zari the Boss Lady bana, unaambiwa alimtumia picha pamoja na video clip akiwa yeye na bwana mkubwa Diamondplatnumz wakiwa chumbani mwanadada Zuchu, na kumwambia kwamba wewe unatumika tu kwa Diamondplatnumz, lakini Diamondplatnumz hawezi kuachana na mimi hata iweje bana. Ni jambo ambalo for sure mwanadada Zari the Boss Lady aliamua kufunguka kumwambia mwanadada Zuchu, na ni kutokana na kile ambacho kinaendelea sasa kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Zuchu amekuwa na ukaribu sana na bwana mkubwa Diamondplatnumz, kitendo cha kwamba kinamfanya mwanadada Zari the Boss Lady kuchukia kwa sababu bado anampenda bwana mkubwa Diamondplatnumz. Ndio maana kila Diamondplatnumz anapokwenda kule South Africa lazima apitie kwa baby mama yake wa zamani. Hapa namzungumzia Zari the Boss Lady bana. Kwa hiyo kupitia ukurasa rasmi wa mwanadada Mange Kimambi ametusanua kusema kwamba mwanadada Zari the Boss Lady ndio chanzo ambacho kimepelekea kusababisha ugomvi wa bwana mkubwa Diamondplatnumz bana na mwanadada Zuchu bana. Ukiachana hilo, baada ya kumtumia video clip pamoja na picha ikiwa chumbani na bwana mkubwa Diamondplatnumz bana, tuliona bwana mkubwa Diamond naye pia akawa amepost video akiwa amemshika Zari the Boss Lady, ukiwa kuna background ya ngoma ambayo inajulikana kwa jina la Mapozi ambayo aliimba bwana mkubwa Diamondplatnumz na bwana mkubwa Mr Blue pamoja na ndugu yetu Jay Melody. Kwenye ngoma hiyo alionekana bwana mkubwa Diamondplatnumz bana ameshikana mkono na baby mama yake wa zamani Zari the Boss Lady wakiwa kwenye mahaba mazito. Kwa hiyo ikawa rahisi sana mwanadada Zuchu kuamini hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu inaonekana kwamba mwanadada Zari the Boss Lady alichukua simu ya Diamondplatnumz na kuipost hiyo video wakati yuko huko South Africa, na ndipo hapo ambapo hiyo video ikawa imemfikia mwanadada Zuchu bana, akaposti ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram na kufunguka kusema kwamba anaomba awe single ili aweze kuishi maisha yake ya kawaida, kwa sababu anachoshwa na kile ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii, na sababu kubwa ambayo imepelekea kusababisha yeye kuchoshwa ni mwanadada Zari the Boss Lady bwana, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anamuandama sana bwana mkubwa Diamondplatnumz kila siku kuwa karibu naye. Kwa ni jambo ambalo for sure lina trend sana baada ya mwanadada Mange Kimambi kuwasanua walimwengu ya kwamba sababu ambayo imepelekea kusababisha mwanadada Zuchu bwana kuondoka kwa Diamondplatnumz sio kile ambacho kilizungumzwa kwamba Diamondplatnumz anabadilisha wanawake, no, ni mwanadada Zari the Boss Lady baada ya kumtupia video kwenye inbox ya mwanadada Zuchu amuone alipokuwa anakula naye bata Diamondplatnumz na kumwambia kwamba Zuchu anatumika kwa Diamondplatnumz, lakini Diamondplatnumz hawezi kuachana na mwanadada Zari the Boss Lady bana. Na hata hivi sasa bana kumekuwa na beef la chini chini likiendelea kwa mwanadada Zuchu na mwanadada Zari the Boss Lady akiwa anamgombania bwana mkubwa Diamondplatnumz bana. Amemweka mtu kati ndugu yetu Diamondplatnumz. Kwa hiyo ni mtu ambaye sasa hivi anagombaniwa na wanawake wawili, huku yule wa kwanza ambaye alizaa naye ambaye ni Zari the Boss Lady, lakini wa pili ni mwanadada Zuchu ambaye hivi sasa ndio anaendelea kutrend naye kwa mitandao mbalimbali ya kijamii na kusema kwamba ndio mpenzi wake kwa sasa, huku kumbe akiwa amemweka tu kama kimvuli, lakini Diamond Platnumz bado anaendelea kuishi na mwanadada Zari the Boss Lady kupitia ukurasa rasmi wa mwanadada Amini Mange Kimambi ndio ametusanua kusema ya kwamba hiko ambacho kimesababisha kupelekea mwanadada Zuchu bana kureact na kuondoka nyumbani kwa mkubwa Diamond Platnumz kwenda huko kwao Zanzibar. Na hata bwana mkubwa Diamond Platnumz bana kuomba msamaha ule ambao ameomba kwa mwanadada Zuchu umekuwa ni kama msamaha wa kinafiki hivi, lakini Diamond Platnumz kitu ambacho amezungumza mwanadada Mange Kimambi haiwezi kupita mwezi, lazima atampiga tukio mwanadada Zuchu. Kama mnabisha basi subiri tuone hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu hii ni game ambayo inachezwa baina ya watu wawili, akiwa na maana ya kwamba mwanadada Zari the Boss Lady bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa sababu kwa upande wa mwanadada Zari the Boss Lady tayari ameshaachana na mume wake yule Kibenteni Shakib, lakini kwa upande wa bwana mkubwa Diamond Platnumz amerudisha penzi na mwanadada Zuchu. Kwa hiyo kuna vita inaendelea ya kuachanisha kati ya bwana mkubwa Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu bwana, inaendelea baina ya wawili hawa, kwa maana ya kwamba mwanadada Mange Kimambi anapiga sana vita Diamond Platnumz aachane na Zuchu, lakini vile vile hata mwanadada Zari the Boss Lady anatamani sana na kuendelea kupiga vita kubwa sana katika swala zima la yeye Diamond Platnumz aweze kuachana na mwanadada Zuchu ili arudiane naye. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii bwana, kupitia hiko ambacho nimekusanua hapo mpenzi mfuatiliaji wangu wa Bio Media, kwa kile ambacho ulikuwa unafahamu kulikuwa ni tofauti bwana, kumbe kilichosababisha kupelekea mwanadada Zuchu bwana kureact ni ile video pamoja na picha za chumbani ambazo mwanadada Zari the Boss Lady alimtumia mwanadada Zuchu aone ya kwamba yeye anatumika tu kwa Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz hawezi kuachana na mwanadada Zari the Boss Lady bwana. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi mfuatiliaji wangu wa Bio Media, unadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ambacho ametusanua mwanadada Zari the Amini mwanadada Mange Kimambi, unadhani ya kwamba ni kweli hiki ambacho kinaendelea au bado yupo katika zile mbilinge mbilinge zake za kutaka kuvunja penzi la bwana mkubwa Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu? Na unadhani ya kwamba penzi la mwanadada Zuchu na bwana mkubwa Diamond Platnumz kweli mwanadada Mange Kimambi ataweza kulivunja kweli kwa hizi mbilinge mbilinge ambazo zinaendelea kutrend hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii? Drop your comment hapo chini, tutakutana nao next video. I hope you enjoy mwanzo mpaka tumefikia. Vivyo nakushukuru kwa time yako tokea tumeanza mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho hii update bana ndo mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitakazokuwa zina trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunakuomba tu mpenzi wa Bio Media ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, vivyo na turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Ya bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.